Ninaongea na watu wachache ambao wanapitia kwenye vita. Una vita kazini, una vita kwenye familia, una vita kwenye taaluma, una vita kwenye taasisi, una vita kwenye ndugu mliozaliwa wa tumbo moja kabisa. Tena hao wa tumbo moja ndio wana vita kuliko unavyodhania. Na hata sasa unajiuliza, hivi bado kweli nimpende ndugu yangu au niachane naye? Kwa sababu ya vita iliyopo katika familia. Na imeandikwa, adui za mtu ni watu wa nyumbani kwake. Lakini Mungu ni Mungu aliyejua ya kwamba kutakuwa na watu ambao wana uchungu, wana chuki, yaani humtaki fulani. Unajua wakiimba tu hawa vijana hapa, wakiimba tu kwaya hapa, kuna mwingine yuko kule kwenye kiti anaangalia hivi, anajisikia vibaya. Kwa nini simtaki tu? Anacheza sijui nini, anajishaua.